Yeah, sasa nimeipokea kwa masikitiko kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu pia au tunafahamiana kwa muda mrefu. Unajua mimi pia Zanzibar nilianzaga game Zanzibar. So ilikuwa wasanii wengi wakija Zanzibar lazima tuonane, tuwapokee na nini. Kwa hiyo tuliunga urafiki na wasanii wengi kwa staili hiyo. Kwa hiyo hii tukio kwa kiukweli kabisa lilinihuzunisha sana. Nimelisikia wakati pia bado niko shamba.
Okay.
So nilivyorudi bado nilikuwa naangalia namna gani ya kuweza kwenda. Nafikiri nikifanikiwa nitasafiri, nikibanwa na kazi nyingi basi tunajua namna gani ya kushiriki, kwa sababu ni msiba, msiba unaga taarifa, unakuja muda wowote ule. Lakini naamini wenzetu wengi sana wako kule, watatujuza namna ipi zaidi ya kushiriki, kama sio kwa kufika pale basi kwa namna nyingine. Hiyo ndo nafikiri ndo iko hivyo. Tunawasiliana na walioko kule ili kujua namna gani kumzika mtu. Sio lazima ufike, lakini unaweza kutuma kitu au unaweza kufanya nini. Lakini ni habari ambazo zimetusikitisha sana. Tumepoteza jembe kubwa, mziki wao ulikuwa ni wa kitofauti sana. So yeah, Dojo ameondoka, amebaki Domokaya, lakini najua Mungu atampa nguvu sana na ataendelea na game.
Sawa, tuambie labda pengine kitu gani hasa pengine utakimisi kwa Mandojo.
Ile nini ile wanahitaji ule mziki wao ule bachu nini ile
Mimi siujuagi jina lakini nausikiaga tu eh.
yani unajua yani Mandojo na Domokaya wakifanya kitu, hiyo chemistry tutaimiss sana kiukweli. Yani hiyo haitakaa ijirudie kwa kweli.
Yeah. Inaitwa Hip Hop Bajo.
Hip hop bajo, banjo, bacho, sijui whatever like, lakini ni washikaji fulani wana talent, wanapiga guitars, vocal zao zinavyopita pale. I say itachukua muda sana kupata hicho kitu. Yeah.
Kuna jamaa leo ameibuka anaitwa Msafiri, amefanya mahojiano na watu wengi.
Yes.
Kuna mahojiano amezungumza, watu wengi wakawa wanamzungumzia kama muongo, lakini pia kuna familia watu walifanya naye mahojiano, lakini familia ikamkana yule Msafiri.
Ni kulingana jinsi na taarifa alivyozifikisha za kifo cha Mandojo.
Yes, alivyozifikisha. Ukiwa kama msanii pia unahisi haya mambo ya kufikisha taarifa za misiba za wasanii wenzenu huwa mnachukia kiasi gani mtu akijitokeza tuna kwamba yeye anazitoa anavyotaka yeye?
Kiukweli unajua inapotokea msiba lazima kuwe na official mzungumzaji wa huo msiba. Na mara nyingi inakuwa kwenye familia. Kwa kama kuna habari zozote ni vyema kuzifikisha kwenye familia na zikatoka zikiwa sahihi kabisa. Kwa hiyo mimi nashauri habari yoyote inapotoka basi inatakiwa iwe imepita kwenye mikono salama na iwe imeruhusiwa kutoka, kwa sababu kuna vitu vingine sio inakuwa ni haraka sana kuvitoa.
Nakuelewa.
Kwa vingesubiri kidogo, kusubiria report ya daktari, kusubiria familia inasemaje, then mtu unaweza ukaongea. Imekuwa ni desturi hiyo kwa msanii akitoka, kama mtu yuko naye karibu, labda kwa namna yoyote ile, akaanza kuzungumza yani chochote ambacho sasa sijui inaweza ikawa kweli au sio kweli, lakini sidhani kama inakuwaga muda sahihi.
Kuzungumza.
Muda sahihi ni ule ambao watu mmekaa, hata kama ni wasanii basi ilitakiwa wasanii wengi, kwa sababu ni ana marafiki wengi, hana rafiki mmoja. Kwa hiyo wote tungekaa, bwana, hili ndio ilikuwa 1 2 3, alafu ndio ingetoka statement moja ambayo ingeweza kuujulisha umma hiki ndicho kilichotokea. Lakini ni hivyo tu.
Na taharuki zaidi imetokea baada ya huyo Msafiri kusema kwamba kifo cha Mandojo kimetokana na kupigwa na baadhi ya raia wenye hasira kali, ikisemekana kuwa yeye ni mwizi, yani wamemuhisia yeye kuwa ni mwizi.
Ndio. Ni mwizi, yeah.
Nadhani hiyo ndio best assessment ambayo hata familia yenyewe imeikataa.
Nimekataa, yeah. Kwa sababu hatujawahi kusikia sifa ya Mandojo kuwa mwizi hata siku moja kwenye miaka yote ambayo watu tumefahamiana naye, zaidi ya miaka 25 labda toka ameingia kwenye game, hiyo sifa hatujawahi kuisikia.
Course.
Kuna wasanii wengine unaweza ukasikia wana sifa hizo, lakini sio kwa Mandojo. Kwa hiyo siamini kwenye hilo, kwa sababu sio kila mtu anachoongea tuweze kukiamini. Umeelewa? Ndio maana nikasema tunahitaji statement ambayo ina ukweli, watu wameshafanya research za kutosha, alafu kilichotokea. Otherwise inakuwa kama unatueleza vitu ambavyo sasa vinaweka mkanganyiko zaidi yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Rest in peace, Mandojo.
All right.
Tuko zetu external interior huko kabisa ndani ndani, tumekuja kupiga story na Raptaya akiwa location anasuka madubwana. Alisema na nyimbo kama 60 100 zipo ndani, na leo tumekuja kumfuma huku akiwa anafanya bala lake la kushoot video za hizo ngoma zake. Tuzungumze naye hapo Raptaya atuelezee bwana anashoot vitu gani leo hii. Na kwa Raptaya.
Bwana poa kabisa, niambie mzee.
Kwa vizuri brother.
Niko vizuri kabisa. What's up, what's up?
Naona leo kazi kazi tu leo.
Kazi kazi mzee, leo imekuwa siku ngumu sana kwangu. Nimekuwa na shoot video mbili kwa mpigo, so yeah, mpaka sasa tumekutana, yeah, niko tired.
Mmeanza kushuti kuanzia saa ngapi labda?
Nimechoka. Tumeanza saa 4 asubuhi.
Bana.
Yeah.
Kazi kazi, si unajua eh?
Machupa juu ya machupa.
Chupa juu ya machupa, tulishaahidi kwamba kila mwezi ni back to back.
Okay.
Sawa.
So yeah, sasa hivi kazi ni hiyo tu yani.
Sahihi kabisa. Leo bwana, sisi kilichotufanya sisi tukufuate huku bwana, juzi hapa Mheshimiwa Rais alikuwa Morogoro na moja kati ya vitu vya msingi ambavyo vilizungumza ni masuala ya uwekezaji na kilimo, na nilishawahi kuona post yako moja inaonyesha mashamba nini, nikasema inawezekana Raptaya naye amejiwekeza kwenye mambo ya kilimo naye bwana.
Ndio mzee. Yeah. Yeah, of course. Nimewekeza huko, niko pia, alafu ilikuwa ni bahati kwetu kwa sababu alitutembelea wakati mimi tayari nimeshaanza project kule.
Okay.
Yeah, na miliki pia mashamba Morogoro na eka nyingi tu zisizopungua 100, ndio nashughulika na hivyo. So yeah, dream yangu na mimi kusaidia taifa, sio kuwalisha watu. Kwa hiyo ndio maana nalima na nini. So nimewekeza sana kwenye kilimo nje ya mziki pia. Yep.
Wakati mama anakuja kule, unahisi kwenye kilimo chenu kitu gani hasa kiliongezeka hata kwenye biashara zenu?
Ameongeza hari sana. Alafu hata habari njema alizotupa kwamba hata anavyosafiri anasikia mchele wa Tanzania unauliziwa kule na nini. Kwa hiyo imetupa nguvu yani tuweze kuzalisha kwa wingi, na nimefurahi. Unajua wengi walikuwa wanalima kilimo cha kile cha msimu cha kutegemea mvua ya msimu, lakini sasa hivi wengi sasa tunaelekea kwenye kilimo cha umwagiliaji ambacho cha uhakika zaidi. Kwa mfano mimi sasa hivi nalima ambayo kiangazi watu walishavuna, lakini mimi ndo nalima ambako navuna mwezi wa 11. So inapowezeshwa lile swala la umwagiliaji, miundombinu ikiwekwa vizuri, manake kipato pia kinakuwa kikubwa, kwa sababu mtu una uwezo wa kulima mara mbili mpaka tatu kwa mwaka. Kwa hiyo ukajiongezea kipato badala ya kutegemea tu msimu mmoja wa mvua. Na ile ina athari kwa sababu mvua ikiwa nyingi inaharibu mashamba, na mvua isipotokea pia mpunga unapata magonjwa. Kwa hiyo kipato kinakuwa kidogo, ndio maana wakulima walikuwa hawainuki. Lakini sasa hivi tunaenda kisasa, kwa hiyo tunatumia machinery zaidi. Kwa hiyo tuna hata kipato cha upataji shamba kitakuwa ni kikubwa zaidi.
Sawa.
Yep.
Na mara mwisho pia nimeona Alikiba ashie kuposti kwenye mashamba nini, Raptaya kwenye hip hop pia inawezekana ndio unakuja kudhihirishia kwamba ukiachana mziki wasanii tujiwekeze pia.
Yeah.
Alikiba nakuja huku kwenye utajiri wa mashamba.
Kwenye utajiri wa mashamba nakuja huko Alikiba, Masanja pia nilikuwa naona pia vitu anavyovifanya vilinivutia kuingia kwa kweli.
Timbulo pia.
Na kiukweli kabisa kilimo haupotezi.
Okay.
Yaani ukiweka ni lazima udouble au triple hela. So nashauri wasanii vijana na nini wote wenye hela, kama una uwezo wa kuwekeza kwenye kilimo, wekeza huko, huwezi kujuta. Kwa sababu hata kama nchi inapigana vita, hata kama iweje, kula ni lazima. Kwa hiyo ni biashara fulani ambayo ina guarantee zaidi yani. So nashauri kila mmoja akiwekeza kwenye kilimo ataona matunda yake. Ni sehemu safe kabisa kuweka hela yani. Yep.
Na leo huku tumekuja kuona kwenye harakati zako za kushuti na
Yep.
Video.
kushuti mavideo yako, pengine unakuja kuachia moja moja au ni album linakuja?
Yeah. Ni albums zinakuja.
Okay.
Yeah, albums pamoja na EPs zinakuja very soon nafikiri zote.
Na zote zitakuwa na videos.
Mimi album zangu zote inakuwa ni video.
Na kila nyimbo moja moja inakuwa na video. Labda niweke sawa.
Kila nyimbo moja moja, yani nilisema kipindi kile nilikuwa na nyimbo 60. Kwa hiyo kwa gap mlionipa sasa hivi zimeshafika 82. Kwa hiyo tutashoot video zote 82. Yeah, yani haina shida hiyo, yani ndo mziki yani, unajua lazima tufike sehemu kwamba sasa tufanye kweli ili mziki wetu nao pia uende mbali. Kwa hiyo haiwezi kuwa tu hivi hivi tu like una beep na nyimbo moja mbili eti hapana, yani ni mawe, tulisema mawe kwa miaka 4, basi kwa miaka 4 tutatoa kila mwezi. Oya, kila mwezi nisubirieni.
Sawa, sawa. Biashara zako zingine ambazo unazifanya out of music, hakuna namna yote ambayo kama inakurudisha nyuma ni hata kwenye labda kwenye uandishi sometime time na nini, una maintain vipi time yako ya kufanya music na kufanya biashara zingine kama kilimo na
Yep. Yeah, uzuri mimi kwenye biashara zangu zote mimi ni director.
Okay.
So kwenye kilimo mimi ni director na team nzuri ambayo inafanya kazi shambani.
Okay.
Kama nilivyosema pia na very soon inafungua hoteli Zanzibar na nina management nzuri tu inafanya kazi vizuri pia. Ikiwa tayari pia nitawakaribisha mje muione pale hoteli na mlale pale muenjoy.
Hiyo lazima.
Yeah, ila apartments Zanzibar pia zishaanza kufanya kazi. Kwa hiyo mkiwa mnakuja Zanzibar nyinyi ni check-in. Nitawapa sehemu salama kabisa pale Stone Town, mtaenjoy Zanzibar.
Okay.
So kwa sasa yeah, yep.
Zote hizo za kwako. Watu wanajiuliza pengine Raptaya amepata wapi pesa? Tumekuwa tukisikia tu vitu vingi, agriculture ambayo tumemaliza kuizungumzia.
Yep.
Umemaliza kuzungumza unataka kufungua hoteli Zanzibar. Very expensive, tunaamini.
Yes.
Ndio.
Wewe Zanzibar umeenda sana kwenu umecheza, hakunaga loji si za ngapi ngapi. Au unapozungumza hoteli mean that una invest pesa nyingi.
Kunaga. Yes.
Kwa watu ambao wamemfahamu Raptaya back in the days wanajaribu kuuliza pesa katoa wapi Raptaya?
Yep.
Ni kwenye familia amezaliwa tukazikuta pesa?
Hapana, mimi kwenye familia sijakuta urithi wowote. Ni mimi mwenyewe tu nimehustle, mimi ni hustler. Wananijua vizuri tu watu kwamba nimehustle, nimesave, umenielewa? So baadaye pia nimekuwa na mapartner, mimi nina mapartners pia wa Marekani. Kwa hiyo najaribu kuwekeza na Wamarekani tofauti na nini.
Okay.
So nimejiingiza kwenye hizo style na nini na nini mpaka nimejikuta ndo nipo nilipo. Yeah.
Watu wengi hawaelewi maana ya neno partner. Watu wamezoea kusikia partner mean that wanamweka kama CEO wa hiyo foundation au biashara ambayo mnafanya.
Okay.
Wewe kwenye biashara zako au mapartner wapo kwa aina gani
Ndio. Ukiongea partner manake ni mtu au watu ambao mnashirikiana kwa uwekezaji kwenye biashara.
kwenye biashara? Okay.
Kwa hiyo mnakubaliana bwana, sisi tunaweka hiki, wewe unaweka hiki, wewe unaweka hiki, ndio inakuwa kwa pamoja inakuwa kitu kizima unaenda. Kwa hiyo unaweza kawa okay, sasa kuna utaratibu, kuna founder ambao ndio mwenyewe ambao pia ndio director kwenye miradi karibia yote, lakini pia nina ma shareholders pia ambao tu kwa pamoja wote tuna, ambao hiyo sio lazima wawe wa Marekani au hata Tanzania kwa Tanzania mnaweza mkawa partners na mkasongesha yani.
Sawa, Raptaya, wewe ni one of the legendaries wa muziki wa hip hop. Hivi karibuni nadhani juzi Mamen tumepokea taarifa za kifo cha Mandojo.
Yeah.
Naweza nikasema ni legend mwenzio, ni watu ambao wameanza kufanya muziki tangu zamani.
Kabisa, yeah.
Tunataka kusikia kutoka kwako the way jinsi ambavyo taarifa umezipokea za kifo cha Mandojo na pengine kwa ulegendary ambao uko nao wewe, kwa nini labda haujasafiri kwenda kwenye mazishi na nini?
Tangu zamani, yes. Yeah, sasa nimeipokea kwa masikitiko kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu pia au tunafahamiana kwa muda mrefu. Unajua mimi pia Zanzibar nilianzaga game Zanzibar. So ilikuwa wasanii wengi wakija Zanzibar lazima tuonane, tuwapokee na nini. Kwa hiyo tuliunga urafiki na wasanii wengi kwa staili hiyo. Kwa hii tukio kwa kiukweli kabisa lilinihuzunisha sana. Nimelisikia wakati pia bado niko shamba.
Okay.
So nilivyorudi bado nilikuwa naangalia namna gani ya kuweza kwenda. Nafikiri nikifanikiwa nitasafiri, nikibanwa na kazi nyingi basi tunajua namna gani ya kushiriki kwa sababu ni msiba unaga taarifa, unakuja muda wowote ule. Lakini naamini wenzetu wengi sana wako kule, watatujuza namna ipi zaidi ya kushiriki, kama sio kwa kufika pale basi kwa namna nyingine. Hiyo ndo nafikiri ndo iko hivyo. Tunawasiliana na walioko kule ili kujua namna gani kumzika mtu. Sio lazima ufike, lakini unaweza kutuma kitu au unaweza kufanya nini. Lakini ni habari ambazo zimetusikitisha sana. Tumepoteza jembe kubwa, mziki wao ulikuwa ni wa kitofauti sana. So yeah, Dojo ameondoka, amebaki Domokaya, lakini najua Mungu atampa nguvu sana na ataendelea na game.
Sawa, tuambie labda pengine kitu gani hasa pengine utakimisi kwa Mandojo.
Ile nini ile wanahitaji ule mziki wao ule Bachu nini ile.
Mimi si ujuagi jina lakini nausikiaga tu eh.
Yani unajua yani Mandojo na Domokaya wakifanya kitu, hiyo chemistry tutaimiss sana kiukweli. Yani hiyo haitakaa ijirudie kwa kweli.
Yeah. Inaitwa?
Hip hop bajo, banjo, bacho, sijui whatever, like, lakini ni washikaji fulani wana talent, wanapiga guitars, vocal zao zinavyopita pale.
Hip Hop Bajo.
I say itachukua muda sana kupata hicho kitu. Yeah.
Kuna jamaa leo ameibuka anaitwa Msafiri, amefanya mahojiano na watu wengi.
Yes.
Kuna mahojiano amezungumza, watu wengi wakawa wanamzungumzia kama muongo, lakini pia kuna familia watu walifanya naye mahojiano, lakini familia ikamkana yule Msafiri.
Ni kulingana jinsi na taarifa alivyozifikisha za kifo cha Mandojo.
Yes, alivyozifikisha. Ukiwa kama msanii pia unahisi haya mambo ya kufikisha taarifa za misiba za wasanii wenzenu huwa mnachukia kiasi gani mtu akijitokeza tuna kwamba yeye anazitoa anavyotaka yeye?
Kiukweli unajua inapotokea msiba lazima kuwe na official mzungumzaji wa huo msiba. Na mara nyingi inakuwa kwenye familia. Kwa kama kuna habari zozote ni vyema kuzifikisha kwenye familia na zikatoka zikiwa sahihi kabisa. Kwa hiyo mimi nashauri habari yoyote inapotoka basi inatakiwa iwe Iwe imepita kwenye mikono salama na iwe imeruhusiwa kutoka, kwa sababu kuna vitu vingine sio inakuwa ni haraka sana kuvitoa, kwa vingesubiri kidogo, kusubiria report ya daktari, kusubiria familia inasemaje, then mtu unaweza ukaongea.
Nakuelewa.
Imekuwa ni desturi hiyo kwa msanii akitoka, kama mtu yuko naye karibu, labda kwa namna yoyote ile, akaanza kuzungumza yani chochote ambacho sasa sijui inaweza ikawa kweli au sio kweli, lakini sidhani kama inakuwaga muda sahihi.
Kuzungumza.
Muda sahihi ni ule ambao watu mmekaa, hata kama ni wasanii basi ilitakiwa wasanii wengi, kwa sababu ni ana marafiki wengi, hana rafiki mmoja. Kwa hiyo wote tungekaa, bwana, hili ndio ilikuwa moja mbili tatu, alafu ndio ingetoka statement moja ambayo ingeweza kuujulisha umma hiki ndicho kilichotokea.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Inashuka.